Usikate tamaa, kwa sababu kuhangaika kwako kwa muda mrefu sio sababu ya kwamba eti usijitibie, usiende kwenye vituo vya maombi na dua eti kwa sababu umehangaika sana. Hapana, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, na wewe hujui ni wapi ambapo utapata nafuu. Leo nataka niwaalike watu wenye shida na matatizo ya aina mbali mbali. Kwanza nianze na wale ambao wana maradhi ya tezi dume. Tezi dume linatibika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hayo ni maradhi ya aina ya kwanza ambayo tunahusika nayo juu ya kuyatibu. Lakini pia niwaalike wale ambao wana maradhi ya presha ya kushuka au ya kupanda. Maradhi hayo yanatibika kituoni kwangu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini pia maradhi ya sukari, hata kama imekuchukua neema ya macho, imechukua neema ya nguvu za kijinsia, lakini inatibika hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu Allahu Almaula subhanahu wa ta'ala. Na wala usikatae ukasema nimehangaika sana, haiwezekani. Haya ni matangazo tu, si kweli shekhe, tiba zipo na unaweza ukaja ukapona kwa kupewa tiba na mtu dhalili, mtu dhaifu, mtu ambaye wala hana umaarufu wa aina yoyote. Mungu hivyo ndivyo alivyo. Hayo ni maradhi takriban ya aina ya tatu. Maradhi aina ya nne ni maradhi ya watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, yanatibika kwa idhini ya Allah. Lakini pia maradhi ya pumu yanatibika kwa idhini ya Allah. Lakini pia maradhi ya vitu kutembea mwilini yanatibika kwa idhini ya Allah. Lakini pia maradhi ya wagonjwa walioparalaizi, wale ambao wana stroke wameparalaizi, aidha mguu na mkono na mdomo umekwenda upande, au wale ambao wamekufa kuanzia kiuno kwenda chini, ugonjwa huo unatibika kituoni kwangu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpendwa mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, nikiwa bado ninakutajia matatizo yanayotibika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia kituoni kwangu, pia ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Niwaalike pia wale ambao wana changamoto katika biashara zao. Una biashara nzuri wewe, lakini haitoki. Wateja wanakuja kujua bei, kununua na kwenda kununua kwa jirani. Tutafutane ndugu yangu kwa nambari ya simu ambayo imo ndani ya video hii. Lakini kuna mwingine ameweka biashara, wateja wanakuja, anafanya biashara vizuri, lakini mpaka jioni fedha haioni. Maana yake huyu ana matatizo katika biashara yake ya uchawi aina ya chuma ulete. Tatizo hili pia linatibika kituoni kwangu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wale wenye changamoto sugu ya uzazi, wapo watu wana changamoto sugu ya uzazi. Matatizo ya uzazi ni very simple kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama utafika kituoni kwangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna watu wanateseka na maradhi ya ganzi. Mtu anasumbuka na maradhi ya ganzi. Maradhi ya ganzi yanatibika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia maradhi ya moyo kwenda mbio, bimaana matatizo ya kishaitani, ya kimajini, wengine huita mapepo. Haya pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu yanatibika biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala. Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamis, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Wewe ambaye umejenga nyumba yako, lakini ukilala usiku unatolewa nje, anayekutoa humjui, unatolewa nje. Shekhi, haya yapo. Kuna mwingine analala nyumbani kwake vizuri, kitandani vizuri, anafunga milango, madirisha, neti anashusha, Lakini usiku wa manane anajikuta amelazwa chini ya kapeti, aliyemshusha hajulikani, milango imefungwa vile vile, majumba yenye matatizo tofauti tofauti. Na waomba wenye kesi za sampuli hiyo tutafutane kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama umetelekezwa na mume, amekuachia vitoto nyumbani, amekutelekeza, alipo hujui, aidha unajua alipo, inawezekana kadhibitiwa na mwanamke mwenzio, maskini ya Mungu, wewe la kufanya huna. E bwana, ninakukaribisha kituoni kwangu, tusaidiane juu ya kesi za sampuli hiyo. Wenye matatizo ya uchizi, bimaana kichaa, umepotelewa na ndugu yako kwa mazingira tatanishi, e bwana, nakukaribisha kituoni kwangu tuweze kusaidiana changamoto za aina mbali mbali. Mpendwa mpenzi mtazamaji, hapa nitaishilia hapa kwa changamoto nyingi nyinginezo ambazo hapa sijazitaja, utanihadithia, utanielezea kupitia nambari yangu ya simu ambayo imo ndani ya video hii. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.